Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.
Yes, wana Vumbua TV, karibuni sana katika kipindi hiki kingine, kipindi ambacho tunaweza kusema ukweli uliopo katika habari za leo. Lakini habari za leo tunaingia hadi juu juu au hadi chini kuangalia yale yaliyojiri katika studio zetu za Vumbua TV. Lakini katika habari ya leo tunaweza kufurahi kwamba ukweli ni kwamba mechi ya jana ya Yanga na JKT Ruvu ilikuwa ni mechi ya kusisimua, maana ilikuwa ni mechi ambayo inakumbusha miaka iliyopita, enzi hizo watu wanapigana ngumi uwanjani. Lakini katika siku ya leo tunaweza kuangalia kwamba Simba na Yanga ni timu ambazo zina maamuzi ya papo kwa papo, lakini jana Yanga Sport Club walishikwa kidevu ili waweze kupumua, lakini Lamine Moro, huyu beki mkuu wa Yanga ambaye aliamua kucheza rafu kumchezea Mwinyi Kazimoto mkongwe huyu aliyetoka Simba, sasa hivi yupo JKT Tanzania kwa wanajeshi hao ambao sasa hivi jeshi la kujenga taifa hilo wakimsajili Mwinyi Kazimoto na kumpu naoza, na Mwinyi Kazimoto alipani kijana ili aweze kumrudishia huyo mtu. Katika habari hiyo hapo tunaweza kusema ukweli kwamba Mwinyi Kazimoto alipaniki baada ya kufanyiwa rafu sana na mchezaji huyo Lamine Moro ambaye sasa hivi inaonekana sio vizuri kumsemasema kila saa au kumsemasema kila wakati, maana ni mtovu wa ni mtu ambaye ana nidhamu. Katika habari hiyo tunaweza kusema ukweli kwamba tukiachana na hilo kwamba kandanda la jana lilikuwa linafurahisha na kuhuzunisha, lakini sasa tukiongea kuhusu Lamine Moro, tukiachana naye tunaongelea Bennard Morrisson. Bennard Morrisson wa Yanga Sport Club jana alicheza mechi katika timu hiyo ya Yanga Sport Club ambaye ni timu ya kwanza kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania, na ndiyo timu yenye historia kubwa Tanzania ambayo imechukua ligi kuu mara nyingi zaidi kuliko timu yoyote Tanzania. Lakini kwa ukweli na uwazi ni kwamba timu hiyo sasa imeingia mkenge, maana star wao ambaye anaitwa Bennard Morrisson amenyemelewa na Simba Sport Club pale ambapo Simba Sport Club wanasadikika kuwa wamemsainisha huyu jamaa kisirisiri, kwamba wamemsainisha kisirisiri ili aweze kwenda Simba Sport Club. Bennard Morrisson ni mchezaji ambaye amesumbua sana ligi kuu ya Tanzania tangu aje dirisha dogo kwa Yanga Sport Club, lakini Bennard Morrisson ni mchezaji wa kimataifa kutoka Ghana ambaye huyo mchezaji ana manywele fulani na ndevu. Huyu jamaa aliweza kuipiga Simba Sport Club kwa goli 1-0 ambayo yeye ndo aliyefunga, baadaye akatoka, alipiga kwa free kick, yani mpira ukamshinda Aishi Manula, goalkeeper wa Simba Sport Club namba 1. Hiyo lafu akifanyiwa na Jonas Mkude Gerard ambaye ndiyo kiungo mahiri pale Simba Sport Club. Mpira ulikuwa ni mgumu kipindi hicho, ambayo ilikuwa raundi ya mwisho ya Simba na Yanga kukutana katika msimu wa 2019 na 2018 na 20. Lakini siku ya leo tumeleta kwamba kuna ile shangaa shangaa isiyo kuwa na jibu kwamba Bennard Morrisson kipi kilichomkuta Yanga mpaka kutocheza mechi fulani mpaka anakabiliwa kuwa ana nidhamu mbovu. Kwa nini? Kwa sababu ya Bennard Morrisson kuonekana kwamba timu yake inasuasua ya Yanga Sport Club haiwezi kuingia katika klabu bingwa Afrika. Bennard Morrisson akiwa anahitaji kucheza kwenye timu ambayo inashiriki klabu bingwa Afrika. Ndiyo maana sasa kuna tetesi ya kwamba Bennard Morrisson amesajiliwa na Simba kisirisiri ili aweze 2019 na 21 na 20 na 21 awe ni mchezaji wa timu ya Simba Sport Club ambaye ataweza kucheza klabu bingwa Afrika. Bennard Morrisson maneno yake akihojiwa na waandishi wa habari, yeye.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.